Aliozikwa ni yeye na huyo tuliomuona ni yeye.
Ni kauli hiyo kutoka kwa mwanafamilia ya Hamisi Ally Nassoro, mkazi wa kijiji cha Mgao, ambaye anadaiwa kufariki dunia wiki moja iliyopita, lakini baada ya kuzikwa siku iliyofuata akaonekana akiwa hai. Familia inaamini lipi juu ya kifo hiki ambacho pengine wamemzika mtu mwingine kwa kudhani kuwa ni ndugu yao?
Siku ya tukio tumesikia hivyo, kuna mtu yali amefariki. Kina baba akatoka ndo kumwangalia, alipomwangalia akagundua ni yeye marehemu. Baada ya hapo akaletwa, kamzika. Mwisho wa siku nasikia ameonekana.
Lakini mtu akifa siku na 40 kuna nini yenyewe?
Ah, ndo 40 atufanye, si ameonekana. Kwa hiyo hamna 40.
Kwa mnaamini nini sasa, aliozikwa sio au amefufuka?
Aliozikwa ni yeye na huyo tuliomuona ni yeye.
Na aliporudi akasema leo niambia mimi nimekufa mdudu wa nani, huko anaingia ndani. Wakaja waandishi wa habari juzi, wakaenda wakataka kumpiga picha, akakataa, akasema sitaki ujinga wenu mimi msinishirikishe. Aliyosema mimi nimekufa ndudu wa nani yuko chumbani huko.
Tunaona kama labda wenyewe waliokwenda kumwangalia au ndugu zake hawakumwangalia vizuri. Hawakumwangalia vizuri, walimwangalia kwa uoga oga. Kwa huyo waliomzika ni kama mwendawazimu na huyu Mussa mwendawazimu. Sasa kwa kuwa alikufa na walivyomwangalia alama zote akaziona, akaona ndio yeye.
Mussa ambaye anatajwa kuwa amefariki kisha kuonekana akiwa hai ndio huyu, ambapo miongoni mwa watu waliohusika kubeba mwili wa marehemu unaodaiwa kuwa ndio yeye kuelekea kwenye maziko ni pamoja na Abdallah Tangulisa. Yeye anaamini lipi kwenye kifo hiki tata?
Maana tunastaajabu sasa, mtu tulionzika kumbe siye. Sasa tunashangaa hili tatizo la kwamba huyu aliyezikwa akawa siye na huyu akawa ndiye. Hapa pamekuwa kuwaje hapa? Hapo ndio kwa kweli sisi sote hatujalielewa jinsi ilivyo mpaka kufikia hatua hii ya sasa hivi. Hatuelewi kimepita nini mpaka wenyewe wameshuhudia kwamba huyu kweli ndio wetu. Leo huyu alipokuja na huyu leo tunashuhudia kwa huyu aliyekuja jana, huyu tunamwona sisi sote tunasema huyu ndio Mussa tunajua sisi.
Upi sasa msimamo wa serikali ya kijiji cha Mgao? Nikafanikiwa kuzungumza na mwenyekiti ndugu mzee Yusuf Shame.
Kwa kweli msimamo wangu kwamba sisi tumeshamzika mtu sio ndugu yetu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Isa Suleiman amesema familia wamemzika mtu ambaye sio ndugu yao.
Baada ya kuwa ameokotwa maiti ambaye inaonekana alikufa kutoka katika kifo cha kawaida, kwa sababu hana majeraha wala hajauawa kwa mujibu wa postmortem tuliofanya. Kuna watu wakajitokeza pale, kuna bwana akajitokeza akasema ni ndugu yangu na akamtaja na jina, kwa sababu wao wana ndugu yao ambaye ni mgonjwa wa akili huwa anapotea potea. Sasa sijui walijichanganya wapi, au sijui kama huyo marehemu alikuwa akafanana na huyo ndugu yao, wakamchukua wakiamini kwamba ni ndugu yao, wakaenda wakazika, wakafanya tamaduni zote za mazishi na msiba hiyo. Kumbe hakuwa ndugu yao yule.
Ala.
Hakuwa, ni mtu mwingine. Baada ya siku tatu nne hivi yule ndugu yao ambaye ni mgonjwa wa akili akawa amejitokeza juzi. Sasa ndio kujitokeza, baada ya kujitokeza wakaona labda amefufuka. Hapana, hawezi mtu kufufuka katika mazingira. Wale wale mistake kuangalia vizuri sura ya ndugu yao. Kwa hiyo hakuna maiti aliofufuka kumtwara jamani.
Nikalazimika kufika kwenye eneo la makaburi ambapo hapa ndipo ambapo panadaiwa kuwa mwili wa mtu anayetajwa kuwa ndio Mussa Nassoro amezikwa hapa. Mimi ni Juma Mohamed kutokea Mtwara na hii ni Clouds.